Naam, karibu sana mwana michezo tuweze kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Wanaharakati wamekutana, nia na madhumuni yao ni kwa ajili ya kuipambania klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na mbele yangu ninaye pacha wa Simba, mwanaharakati kweli kweli huyu. Pacha ndugu yangu, vipi bwana?
Poa, mambo vipi?
Mnandi umemuona?
Bwana Mnandi kaonekana. Mnandi kaonekana. Unajua shida ambayo inawasumbua hawa huyu Mnandi na wenzake, shida ni moja tu. Ni njaa basi. Unajua unawezekana kwamba ukawa na njaa, lakini jinsi gani ya kuweza kuidhibiti ile njaa yako ndio ikawa tatizo. Hawa bwana kinachowakabili ni njaa. Na sisi tunawaambia tu wazi wazi, waseme na njaa zao. Waseme na njaa zao. Hiki wanachokifanya ni kujidhalilisha. Mnandi katika watu ambao mashabiki wa Simba walikuwa wanamuamini pamoja na Mnandi. Lakini leo hii Mnandi amejivunjia mwenyewe heshima. Leo hii Mnandi amejivua nguo mwenyewe kwa maslahi ya kitu fulani. Hili jambo baya. Unajua mimi nitashangaa ama nitastaajabu nikiona klabu ya Simba itawavumilia hawa wauni kwa hicho walichokifanya. Haiwezekani Simba ichezewe na watu wachache tena kwa maslahi fulani. Leo hii unamwambia Mo atoi hela, unamwambia bosi hana ushirikiano. Katika Simba huyu Mo ametutoa mbali sana. Unaambiwa mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Simba leo hii tusingefika hapa kwenye namba 5 kama ingekuwa sio Mo. Huyu Mo kafanya mambo mengi ndani ya Simba. Leo hii unaposema toi hela, leo hii ukatumia nusu saa ama dakika 30 kumdhalilisha huyu bosi, kwa kweli hichi kitendo hakikubaliki. Kwa maslahi fulani unamdhalilisha bosi ambaye anatoa mabilioni ya pesa. Leo hii Simba ndo klabu ambayo inaongoza Tanzania ikiwemo na Afrika katika timu ambayo inaongoza kulipa vizuri. Basi Simba inalipa mchezaji kwa on time. Unaelewa? Hawaangalii kwamba wewe ni Mpanzu, wewe Kibu Denis ama wewe ni nani, utalipwa mshahara wako kwa wakati. Yote ni juhudi za Mo. Unapotokea mtu kamchafua Mo, hili ni jambo halikubaliki. Na ndio maana mimi kama nilivyosema awali, nitashangaa kuona management ya Simba upande wa wawekezaji wakawavumilia hawa wauni. Ni jambo baya, inatakiwa wachukulie hatua. Tumeona jana wanaomba radhi, lakini unaweza kuona jinsi gani wanavyoomba radhi. Wanaomba radhi kidharau. Umeelewa? Wanaomba radhi lakini bado kama nimewasikia wanavyozungumza kwamba sisi tumetikisa nchi. Yaani unafanya ujinga alafu unatoka kwenye media unaomba radhi kwa kibei. Ili jambo halikubaliki. Hawa lazima wachukuliwe hatua. Umeelewa? Haiwezekani. Na walivyoona kwenye press ya kuomba radhi wako wawili, waliofanya ile jambo walikuwa ngapi?
Watu sita.
Walikuwa watu 6 kama sio 7. Kwa nini wawili wameomba radhi? Tena kwa kebei, wengine hawajatoka kuongea mpaka wanatamba mitaani. Wana nani nyuma yao? Ni wakina nani? Ifike wakati hawa wafikishwe adabu. Wafundishwe adabu, ili jambo halikubaliki ndani ya Simba.
Kumekuwa na mpasuko mkubwa kati ya Simba Sports Club na pamoja na mashabiki wake. Kuna baadhi ya timu mbalimbali ambazo zinaonekana zipo zimejigawa. Miongoni mwa timu hizo kuna timu Mangungu, lakini pia hivyo hivyo kuna timu nyingine ambayo wenyewe wamejiweka kwamba ni nyinyi mnasema ni timu Mo. Sasa mnadhani shida iko wapi? Maana mnatupa ukakasi sisi ambao tunajaribu kulifuatilia hili swala kwa kina zaidi tuweze kufahamu. Pengine ukakasi upo kwa Simba Sports Club ambao ni upande wa mwekezaji, ama ukakasi upo kwa upande wa mashabiki na wanachama, nikiwa na maana huu upande ambao yupo Murtaza Mangungu.
Unajua sisi kwanza hatumtetei Mo. Umeelewa? Watu wa Tanzania wengi watuelewe. Sisi tunaitetea Simba. Unajua huyu Mangungu ni mwenyekiti wa huyu Mangungu ni mwenyekiti wa upande wa wanachama. Umeelewa? Kama ikiwa apewe ushirikiano kwa upande wa mwekezaji, yeye anachukua hatua gani? Inaposomwa bajeti kwamba imetumika bilioni fulani, imetumika kiasi fulani, yeye kwa nini ana accept? Ujue watu wengi wanashindwa kuelewa. Mo anaposema kwamba katumia mabilioni ya pesa mpaka inasomwa kwenye kikao ama kwenye mkutano mkuu, Mangungu lazima saini, lazima saini yake itumike. Sasa atatia vipi saini wakati ana mashaka?
Na ndio maana tunasema huyu Mangungu pia kwa aina moja au nyingine tunamnyoshia vidole. Yeye ndo anatutetea sisi wanachama. Kama kuna mambo yaendi sawa, anawapa ushirikiano gani wanachama? Yeye anasemaje? Umeelewa? Na ndio maana tunasema wewe kama ukiwa unakubali kila kitu, basi wewe utufai ndani ya Simba.
Ikiwa unakubali,
Unakubali kila kitu, utufai kwa sababu wewe unatuwakilisha wanachama. Unajua hatuwezi kuhesabu mbili au tatu tukaacha moja. Lazima tuanze moja ndio tunaenda mbili tatu. Mtu wetu sisi ni wewe Mangungu. Wewe ndio unatakiwa tutetee. Sasa wewe juzi nimesikitika sana kwenye ile interview yake, anasema mimi siwezi kuongea na wachezaji ama benchi la ufundi. Mimi lazima niwasilishe kwenye bodi. Kwenye bodi ni kuna nani? Bodi ni ya mwenyekiti wake ni Magoli. Kwa hiyo ina maana una sauti, mwenye sauti Magoli. Akati kwenye hisa asilimia 51 ni sisi ambao ni wanachama. Kwa hiyo ina maana wewe una sauti, mwenye sauti ni Magoli. Hili jambo tunasikitika sana.
nini kifanyike sasa Pacha kwa kumalizia?
Mimi binafsi ningepata nafasi ya kumshauri Murtaza Mangungu, ningemwambia jiuzuru. Ameonyesha jinsi gani ameshashindwa.
Pacha umeshikilia tunaenda kujiuzuru.
Unajua unapoiongoza Simba, unapoiongoza taasisi ya Simba, kuna watu wengi sana ambao wameenda shule. Umeelewa? Usizanie kila mtu tu unakamata twende. Kuna watu ambao wamesoma, watu wana educated. Kila wanachokiongea wanakijua, wanakielewa. Umeelewa? Na ndio maana kama nilivyozungumza awali, huyu ameshaonyesha jinsi gani kashindwa kuiongoza ndani ya Simba. Kwanza Watanzania waelewe kwamba muda wake umeshaisha. Muda wake wa kuongoza Simba umeshaisha. Anaongoza Simba kwa katiba gani? Kwa kigezo gani? Unajua hili jambo Watanzania wengi hawalijui. Na mimi Chapesa nakwambia, hebu wafikishie Watanzania walielewe hili jambo. Huyu kiongozi kwenye Simba anaongoza kwa katiba gani? Mkataba wake au katiba ameshamaliza muda. Sasa hivi anachokifanya hichi, anachokifanya kutumia hawa ma-influencer, hawa machawa ili wambebe kwa aina moja au nyingine. Na mimi nilisema mwanzo, mimi ndo nilitoa siri hii. Imetokea haijatokea? Nilichokisema kijatokea haijatokea?
Ndio hicho ambacho kinatokea, si ndio hiki kinaendelea?
Si Chapesa, si nilisema mtaitwa nyinyi? Mtaitwa press.
Ndio.
Tunapokea simu nyingi za vitisho, lakini sisi kwa ajili ya Simba, kwa maslahi mapana ya Simba, hatuwezi tukakubali. Umeelewa? Hatuko tayari utupatie cho kiasi wanachokipatia wenzetu ili kuweza kuwa upande wenu. Simba inateketea, na ndio maana tunasema si Mo ameitoa mbali Simba. Simba tulikuwa nafasi ya chini haijulikani. Simba ilikuwa tunadharaulika. Leo hii tumefika nafasi ya 5. Hawa watu wanaitaka Simba waje wafuate utaratibu, wamfuate mwekezaji, waongee naye kiasi walichokitoa mwekezaji, wafuate utaratibu tu, lakini sio muitake Simba kupitia shortcut. Muitumie wauni wachache ili muweze kunufaika na Simba. Ili jambo halikubaliki.
Pacha, tujadili mimi na wewe kitu kimoja. Simba Sports Club leo ana mchezo dhidi ya Petro Atletico de